Okay, karibu katika darasa ujanja kwenye kibao cha mbuzi, tunaliita darasa huru, na leo bwana, moja kwa moja nataka Maalim Qassim atuelezee kuhusiana na ugonjwa ambao wengi unawatokea, wakati mwingine inauma kiukweli. Kuna juzi nilikuwa na darasa moja, tumeenda kushuhudia, tulienda sehemu Bagamoyo huko, kukawa na darasa la kufundishwa ujasiriamali wanawake. Kuna mwanamke alianguka kifafa, niliumia moyo kweli, na wengi tu wa pale kwa kweli tulifadhaika, lakini ndio ugonjwa. Nikasema tuuelezee ugonjwa huu katika huu upande mwingine, kifafa na dawa zake, na huu ugonjwa mtu unakupataje, inakuwaje katika upande huu mwingine? Maana kuna labda kama kuna hospitali au labda kuna huu mwingine, kuna kifafa cha kulogwa au ni nini, hii ikoje? Hebu tulipate darasa huru kidogo.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha tangu tukuachana, wenzetu wengi wameshatangulia mbele ya haki.
Alhamdulillah. Mm,
Na kwa wale wagonjwa ambao wanaangalia kipindi hichi tunawapa pole, na kubwa zaidi kuendelea kumwomba Mungu pamoja, ukifanya jitihada za kuweza kuondosha hayo maradhi, kwenda hospitalini na vile vile kutumia dawa mbalimbali, usikae tu nyumbani, vitu kama hivyo.
mm, mm, mm,
Ugonjwa wa kifafa la Sakina uko wa hospitali ambao ni tatizo ambao linatokea katika masala ya ubongo.
mm, mm,
Halikadhalika uko ugonjwa wa kifafa wa kurogwa au wa kutupiwa jini, huu ndo tunaozungumza.
mm, mm,
Acha mbali ule wa hospitali, hospitali unatibika hospitalini, na halikadhalika huu mwingine ule wa kurogwa, mtu kazaliwa akiwa hana tatizo hilo, amekuwa hakupata ajali yoyote.
mm, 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 mm,
Maana mwingine amtokea kwa kupata ajali akaumia kichwa, mwingine akapata tatizo katika pengine ubongo wake, lakini mwingine hajapata tatizo lolote hilo, lakini ghafla tu akawa na matatizo ya kuanguka, kutokwa vipovu, mpaka kujikojolea, na akatumia dawa mbalimbali.
mm, mm,
Kumbe ukiangalia kwa undani, mwingine ndo ametupiwa sheitani wa kijini, lengo kumdhalilisha. Ikafika kipindi mtu kusafiri peke yake anaogopa, mwingine msichana mzuri akakosa ndoa, mwingine amesoma mashallah, lakini akawa hapati ajira kwa sababu nguvu kazi, pengine akipata kazi yule mwajiri anajua nikimpa kazi tu huyu atashindwa kufanya kazi sawa sawa.
mm, mm, mm,
Matokeo yake mtu yule akakaa kwa kusononeka, kukata tamaa mwingine, na maswali mengi mbali ya hilo jambo liliona wewe, lakini vile vile nakupana na maswali mengi kwa watu ambao wako mikoani, wengine wako nje ya nchi, na alhamdulillah wale ambao kwamba wako Dar wanakuja ofisini, na alhamdulillah kuna vitu wanavyofanyiwa tatizo linaisha. Kwa hapa tunamwambia yule ambaye kwamba ana tatizo la kifafa ambalo sio ile kifafa ya hospitali, viko vitu anaweza akatumia na insha Allah tatizo litaisha.
mm, mm, mhm.
Tatizo litaisha. Kwanza kabisa apate asali.
Asali. Mm,
Asali ni miongoni mwa dawa kubwa la Sakina.
mm,
Maradhi mengi yanatibika kwa kutumia asali, lakini kuna uchanganyaji wake, kuna vitu vyake vya kutumia. Lakini kwa kuwa ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao kwamba unasababishwa na mashaitani wa kijini ama kurogwa, hii asali lazima kuna visomo maalumu ifanyiwe.
mm.
Kuna visomo maalumu vya dua maalumu, dua za kuangamiza uadui, dua za kubatilisha uchawi.
Visomo vya dua maalum.
Bimaana mtu akitumia yale mashaka yataanza kuadhibiwa kutokana na dua kabla dawa yenyewe.
Mm, mhm,
Kwa hiyo kwanza apate asali, asali ambayo kwamba ni pure kabisa ya nyuki, sio ilitengenezwa na wanadamu wakachukua wakaeka nyuki juu, ili mbali kwamba uone kwamba ni asali.
mm, mm,
Hali kadhalika kuna kitu kinachoitwa udi sulbi, udi sulbi.
mm,
Apate udi sulbi, hali kadhalika apate manemane, udi sulbi, apate manemane, apate habat sauda ya mbegu, habat sauda ya mbegu, apate na kitu kinaitwa mkuyu.
mm, mm, mm. Mkuyu.
Mkuyu unga apate, manemane apate unga, udi sulbi pamoja na habat sauda ya mbegu azichanganye kwa pamoja, azitwange, apate unga wake.
Mm, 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 mm.
Asichukue habat sauda ya unga, achukue mbegu za habat sauda na udi sulbi atwange kwa pamoja, apate unga wake, achanganye na ile manemane, achanganye na mkuyu.
Kwa pamoja hivyo. Mm,
Akichanganya kwa pamoja vitu hivyo, atachanganya katika ile asali yake.
mm, mm,
Mchanganyo huu wa unga unatakiwa uwe na ujazo wa vijiko 5.
Vijiko vitano, kijiko kimoja na nusu cha habat sauda ya mbegu ambayo ishatwangwa, kijiko kimoja na nusu cha huu udi sulbi, halikadhalika manemane kijiko kimoja na mkuyu kijiko kimoja.
5. Ndio. Kijiko kimoja.
Unachanganya kwa pamoja, unachanganya katika asali yako iliyokuwa na ujazo wa nusu lita, ujazo wa nusu lita, vijiko vingapi?
Wanusu 5.
Vitano vikubwa vile vya kulia chakula. Achanganye vizuri kabisa. Baada ya kuchanganya vizuri, huyu ndugu yetu atakuwa anatumia kunywa kwa siku mara tatu.
Ndio.
Kwa siku anywe vijiko vitano.
5.
Cha kwanza kabisa anakunywa alfajiri, jua linapoanza kuchomoza, ndo anywe kijiko kimoja. Cha pili anakunywa kuja saa 5:05 kwenda saa 6, kijiko cha pili.
Ndio.
Umenifahamu vizuri. Cha tatu anakuja kunywa mida saa 10 jioni. Cha nne anakuja kunywa jua linapozama, na cha tano usiku kabla ya kulala.
Ya kulala.
Kwa hiyo atumie hivyo vijiko vitano kwa muda wa siku 41. Kwa hiyo inapokwisha achanganye nyingine, maana ile nusu lita haitotosha siku 41. Kwa hiyo itakapokwisha achanganye nyingine ujazo kama ule, aifanyie dua, atatumia tena kuendelea kwa muda wa siku 41 mfululizo, na insha Allah tatizo litaanza kupungua. Kama alikuwa anaanguka kwa siku mara mbili, litaanza kupungua, litakuja kwa wiki mara moja, kwa wiki mbili mara moja, mwisho tatizo litapotea moja kwa moja
Kwa umoja kama atatumia kwa usahihi eh?
kwa usahihi. Haya ni mashetani ya kijini. Ni mashetani ya kijini ambayo yanasumbua sana na yanaweka sihiri katika ubongo, na ubongo unakuwa haupo katika hali ya usalama, inatokea hali kama hiyo. Tutakuja kuzungumza ni jini gani anapelekea hali hiyo, lakini leo tumeamua kugusia hii tiba yake kwa hawa ndugu zetu waliouliza maswali. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu kwa mwenye swali, halikadhalika tunawakaribisha kwa dua mbalimbali zinafanyika ofisini kwetu siku zote na Sakina.
Ndio.
Lakini kunakuwa na matokeo mawili ambayo ni maalum kwa kila wiki. Jumatano kunakuwa na tokeo kubwa la dua pamoja na maziwa ya ngamia ambayo ni bure, unakunywa hapo hapo, na kama una kitu kibaya unakitapika.
Ndio.
Hii ni Jumatano. Lakini Jumapili kuna tokeo kubwa kabisa la dua ya pamoja. Lakini sambamba na hilo, siku zimekwisha, siku zimekwisha. Tarehe 1 hiyo hapo ama tarehe mosi ya mwaka mpya, tunakukaribisha ndugu yangu ambaye pengine hujapata taarifa hii. Kadi zimebaki chache. Shiriki katika ile kongamano kubwa kabisa la kihistoria la kuweza kuangamiza mashaka mbalimbali yaliyokuzonga, la kuweza kuufungua mwaka mpya unaofuata kwa uzuri na kuweka mambo yako sawa, biashara zikae vizuri, ndoa ikae vizuri, unazunguka na vyeti upate kazi, unazeeka nyumbani upate ndoa, mambo yakae sawa sawa. Ni kongamano maalum. Nasikia nadhani kongamano hili tutachinja.
Ndio.
Tutachinja wanyama akiwemo ng'ombe, tutachinja mbuzi, kondoo, na tukiwa tunachinja huku tukiwa tunanuia majambo yetu.
Kondoo.
Ile damu itakapokuwa inamwagika kutoka katika shingo za wanyama wale, wewe ambaye kwamba umetia nia kushiriki kongamano hili na umeshiriki, hata ukiwa mkoani, ukiwa unanuia kwa idhini yake Allah, yale matatizo uliokuwa nayo nayo yatamwagika kuweza kuondoka.
Ndio.
Lakini si kuchinja peke yake, tunachinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Wengine wanachinja kwa ajili ya mizimu, sisi kwa ajili ya Allah, kumwomba Allah juu ya majambo yetu na kwa nchi yetu, na vile vile kumwombea dua kiongozi wetu wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu.
Suluhu.
Mwenyezi Mungu amjalie wepesi katika kulijenga taifa letu la Tanzania pamoja na wasaidizi wake. Lakini sambamba na hili, sambamba na dua, sambamba na kuchinja, kuna vitu maalumu watapewa hawa ambao kwamba watashiriki kongamano hili, wataondoka nalo, wataenda kuvitumia, na baada ya muda mfupi watakuja kutoa majibu. Sasa namna ya kushiriki, chukua kadi.
Ni
Kadi zimebaki chache kabisa. Kwa uliyekuwa Dar es Salaam, fika ofisini. Kwa wewe ambaye kwamba uko nje ya Dar es Salaam, piga katika namba zetu za simu.
Piga namba za simu twende tukashiriki dua kubwa kwa ajili ya kuliombea taifa letu.
Nari nari.